Hello wapendwa, karibuni sana Mama Mjengo's Kitchen katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Leo nilikuwa na somo la jinsi ya kupika ndizi na utumbo za nazi. Ndizi zangu zimeiva vizuri kama unavyoziona, ndizi zangu zimefika kileleni. Ndizi ni chakula kitamu sana, unaweza kupikia familia yako na wakala na wakaenjoy. Angalia video yangu hii hadi mwisho nikufundishe jinsi ya kupika ndizi nzuri na tamu kama hizi. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mahitaji yangu ya leo ni utumbo. Utumbo wangu nimeshauosha vizuri na umesafishika kama unavyouona. Utumbo ni lazima uoshe hadi uwe msafi kama hivyo. Pia nahitaji ndizi mbichi, ndizi za mkono wa tembo au zinaitwa ndizi mzuzu. Pia nahitaji viungo, nahitaji chumvi, binzari nyembamba ya unga, pilipili manga ya unga, garam masala, ndizi masala, curry powder, vitunguu swaumu ambavyo nimevichanganya na tangawizi mbichi. Pia nahitaji mafuta ya kula, nyanya ya kopo, nazi, kitunguu maji, limao, pilipili hoho na nyanya nzima tatu. Naanza kuchemsha utumbo wangu. Nitaweka binzari nyembamba ya unga, pia nitaweka pilipili manga ya unga, nitaweka chumvi na pia nitaweka vitunguu swaumu ambavyo nimevichanganya na tangawizi. Hivi vyote vinasaidia utumbo wako unakuwa na ladha nzuri na harufu nzuri. Utumbo una asili ya harufu, kwa hiyo ni lazima uweke viungo ili uwe mtamu, na usisahau kuweka kipande cha limao kama hivi, na kisha nitakoroga vizuri ili viungo vyangu vichanganyike. Na sasa nitaweka maji kidogo ili utumbo wangu uive. Utumbo ni mgumu sana, ni lazima uuchemshe vizuri hadi uive. Unapotaka kupika ndizi, kwanza ni lazima uzimenye kama hivi, na kama hujavaa gloves kama mimi, ili mikono yako isiwe meusi, ni lazima mikono yako uipake mafuta ya kula. Upake mafuta ya kula mengi kwenye mikono yako ili mikono yako isigandane na huu utovu wa ndizi. Ndizi zina utovu, huu wote ni utovu wa ndizi, ni lazima uziparure kama hivi ili kutoa huu utovu. Usipozifanya kama hivi ninavyofanya hapa, ndizi zako zitakuwa nyeusi na hazitakuwa na ladha nzuri. Kwa hiyo ni lazima upake mafuta kwenye mikono yako ili isiwe meusi unapomenya ndizi zako, na pia ni lazima uziparure kama hivi kutoa huu utovu wa ndizi, kwa sababu huu ukiuacha unasababisha ndizi zako kuwa nyeusi na haziwi tamu. Mimi napenda kukata kama hivi, lakini unaweza kukata saizi yoyote na staili yoyote unayopenda. Baada ya kumenya ndizi zangu na kuziosha vizuri, nitazichemsha kidogo ili ziive kidogo kabla sijaanza kuzipika na mchanganyiko wangu wa utumbo. Naanza kupika ndizi zangu. Nimeshabandika mafuta yangu na yameshapata moto. Nitaanza kwa kuweka vitunguu maji na nitavigeuza geuza ili visiungue. Na sasa nitaweka karoti. Kama upendi kuweka karoti sio lazima, ila mimi napenda kuweka karoti kwenye ndizi zangu, na nitazigeuza geuza ili zisiungue chini. Na sasa nitaweka vitunguu saumu ambavyo nimevitwanga na tangawizi mbichi. Na sasa nitaweka pilipili hoho. Kama upendi pilipili hoho sio lazima kuweka, ila mimi napenda pilipili hoho ndio maana nitaweka. Na pia nitaweka nyanya. Hii nyanya wengine wanasaga, mimi sipendi kusaga nyanya yangu, ndio maana nimekata vipande vidogo vidogo kama hivyo. Na pia nitaweka garam masala.
Nitaweka curry powder na nitaweka ndizi masala, na usisahau kuweka chumvi, ila usiweke nyingi sana kwa sababu ulipochemsha utumbo wako ni lazima uweke chumvi. Kwa hiyo chumvi utaweka kidogo kidogo hadi kiasi utakachopenda. Na pia nitafunika kidogo ili vichemke taratibu. Na sasa nitaweka nyanya ya kopo vijiko 2 vya chakula kama hivyo, na nitageuza geuza ili ichanganyikane na huu mchanganyiko mwingine vizuri kama hivi. Na sasa nitamimina utumbo wangu ambao niliuchemsha vizuri kama hivyo, na nitageuza geuza ili uchanganyikane na huu mchanganyiko wangu kama hivyo. Na kisha nitamimina ndizi. Nitamimina ndizi kama hivyo, na nitaacha vichemke taratibu. Utumbo wangu ulikuwa na maji kidogo na ndizi zangu nilizichemsha kidogo, kwa hiyo sitaongeza maji kwanza. Nitaacha vichemke na nitaongeza maji baadaye kidogo kama havijaiva. Sasa nitaweka maji kidogo ili ndizi zangu na nyanya zangu ziive taratibu. Hapa unaweza ukaweka tui maji, ila mimi nitaweka tui bubu baadaye, na ni lazima ufunike na upunguze moto ili ichemke taratibu. Na sasa ndizi zangu zimeiva vizuri kama zinavyoonekana. Inabidi uzitikise tikise, usikoroge ndizi zako zitakatika katika. Ndizi hazitakiwi kukorogwa. Sasa nitaweka tui langu bubu au tui la mwisho. Mimi tui langu nimelipoza. Mimi huwa napenda kupoza tui. Kama wewe hupendi kupoza tui, sio lazima upoze tui lako, ila mimi napenda kupoza tui na ndio maana nimelipoza. Na hutakiwi kulifunika. Ukilifunika tui lako linakatika maji, inabidi upunguze moto, uache viive na moto mdogo mdogo taratibu. Na sasa ndizi zangu za utumbo za nazi zimeiva vizuri kama zinavyoonekana. Ndizi zangu zimefika kileleni. Ndizi ni chakula kitamu sana, unaweza kupikia familia yako na wakala na wakaenjoy. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii hadi mwisho. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane somo lijalo, nawapenda sana.